Kama mteja anakwambia kwamba bidhaa au huduma yako unaiuza ni bei ghali, basi ujue kwamba kuna sababu zinazochangia yeye kufanya mpaka akakujibu hivyo. Na kitu cha kwanza unachotakiwa kufahamu kwamba wateja siku zote ni waongo. Always wanakuwa na vikwazo vya kufanya kutonunua kile unachokiuza. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini kitu cha pili, mpaka mteja anakujibu hivyo, ujue kwamba wewe umeshindwa kuonesha uthamini ya kwa nini yeye atoe kiasi hicho cha pesa kununua bidhaa au huduma unayouza. Mara nyingi mteja anapotaka kufanya maamuzi ya kununua kitu huwa anapima hitaji lake na anapima tatizo alilokuwa nalo na kulinganisha na gharama ya suluhisho ambayo anahitaji kupata. So kama tatizo lake ataliona dogo na gharama anaenda kuilipia ni kubwa, mteja huyu atakwambia bidhaa huduma unaiuza ni bei ghali kabisa na hatanunua. Na kama ukiweza kumuonyesha kwamba tatizo lake ni kubwa kuliko gharama anayoenda kuilipia, it means mteja huyu ataweza kununua. Kwa hiyo ukiona mteja anashindwa kununua, basi ujue umeshindwa kuonesha kwamba tatizo lake ni kubwa kuliko gharama anaenda kulipia. So mimi nikupe mfano za kunielewa. Kwa mfano, umekutana na mteja ambaye tatizo lake yeye ni kuwahi kufika kileleni, na wewe suluhisho unayomuuzia anatakiwa kulipia gharama shilingi 150,000. Huyu mteja hataweza kununua bidhaa yako kwa sababu tatizo lake ni dogo kuliko suluhisho ambayo anaenda kwa nini kulipia. Lakini just imagine umekutana na mtu mwenye tatizo la moyo ambaye anajua kwamba asipotibu changamoto hiyo ndani ya miezi 2 anaweza kupoteza maisha yake. Huyu mteja ukimwambia kwamba suluhisho lake ni kulipia 250,000 au 300,000, atalipia kwa sababu tatizo lake ni kubwa, kwamba asipoweza kulitatua it means atapoteza nini? Maisha yake. So natumai mpaka hapo ushaweza kunielewa. Kwa hiyo ukiona mteja analalamika kwamba bidhaa yako au huduma unaiuza ni bei ghali, ujue umeshindwa kuonesha uthamini kwamba tatizo alilokuwa nalo ni kubwa kuliko gharama ambayo ameenda kulipia. Lakini pia ukiachana na tatizo, pia kama mteja analalamika hivyo, basi inaonyesha ni kwamba faida anayoipata ni ndogo kuliko gharama ambayo anaenda kulipia. Na ndio maana kwenye programu zetu kuna namna ya kutengeneza ofa ambayo lengo la ofa ni kumfanya mteja aone kwamba faida anayopata ni kubwa sana kuliko gharama ambayo anaenda kulipia kupata suluhisho. Na hiyo ndiyo njia pekee ya kukuondoa wewe kumfanya mteja akwambie kwamba bidhaa au huduma yako ni bei ghali.